الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ikiwa ni usiku wa tarehe 6 mwezi wa Dhulqa'da mwaka 1445, katika kikao hiki ambacho hutaja au tuliahidi kuendelea kutaja qawaid au misingi muhimu kwa yule anayetaka kuhifadhi ima ni Qur`aan ama hata kuhifadhi mutun za kielimu. Tulitaja katika kikao kilichopita kaida nne, misingi minne muhimu sana, na leo insha Allah tutaongeza misingi mitatu muhimu sana ambayo atakikana anayetaka kuhifadhi kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala awe misingi kama hii ataifahamu vyema sana. An-naghmatu wal-qira'atu al-mujawwada bisawtin masmu'in tuthabbitu al-ayat fi adh-dhakira. An-naghmatu, mtu kusoma kwa naghma, kwa sauti nzuri. Walqira'atu almujawwada, na kisomo kizuri cha tajwidi. Bisautin masmu'in, kwa sauti anaojisikia nayo akiisoma, yajisikia, bimaana kwa kupaza sauti, kupaza kiasi ambacho atakuwa ajisikia mwenyewe akisoma. Tuthabbitu alayati fi dhakira, mfumo huu wa kusoma huzithibitisha zile aya katika akili ya yule anayesoma. Kabla ya kueleza hii qaida, yataka tufahamu kuwa lilqur'ani alkarim khasa'is adida, kitabu cha Allah na namna kinavyosomwa kina mambo ambayo yaihusu au yakihusu kitabu hiki na kukipambanua kutokamana na maneno ya kawaida yanayozungumzwa ya Kiarabu, التي تميز بها عن كلام العرب. Quran ina mambo kadhaa yanayohusu Quran ambayo hutayapata katika mazungumzo ya kawaida ya Kiarabu. Awalan, ziyadatu miqdari al-ghunnati fi an-nun wal-mim al-mushaddadatayn wal-idgham wal-ikhfa, kuzidisha kiwango cha ghunna katika nun na mim zilizo na shadda na katika hali ya idgham na ikhfa. Kwa mfano, wa mimman khalaqna umma, tunaona kila mim ambayo ina shadda wazuia, wa mimman khalaqna ummatun yahivhu, yani kuna ghunna hapo. Lakini katika mazungumzo ya kawaida, kwa mfano sasa hivi nisome faida kwa lugha ya Kiarabu fulani, itakuwa sio sawa kuisoma ile faida kwa hizo ghunna ambazo ziko kwenye Qur`aan. Huwezi kuzungumza na mwenzako Kisha ukaanza kusema kuwa alana saadhhabu ila suq thumma, inawezekana mtu atakuona unaenda wazimu, sababu haya maneno ya kawaida hayatabikishwi ndani yake ahkam za tajwid. Uenda wapi? Nenda hardware. Ingia kwenye hardware, yani unataka kuweka ahkam tajwid katika mazungumzo ya kawaida, si sawa. Lakini ukisoma Qur`aan, Qur`aan ina naghma yake hivi na hivyo hivyo. Ukisoma Qur`aan kwa mfumo huu wa kuzungumza, waitoe ile Qur`aan utamu wake. Ukisoma Qur`aan kama wazungumza, pia waitoe ile Qur`aan utamu wake. Na ndio maana ukimwona mtu asoma Qur`aan, yasoma bana tabbat yada abi lahabi wa tabba ma aghna anhu maluhu ma kasab sayasla naran dhata lahab wa imra'atuhu, itakuwa si sawa, sababu Qur`aan haisomwi hivyo. Waondoa ile raha ya mtu anayesikiliza ile Qur`aan. Kwa watakikana ile Qur`aan uisome kama Qur`aan na khasais zake, na maneno ya kawaida uzungumza kama kawaida. Thaniyan, jambo la pili katika tofauti ya maneno ya kawaida na Qur`aan, ziyadatu miqdari almaddi fi amakinihi alma'rufa, kuzidisha kile kiwango cha madda, kuvuta katika sehemu zake zinazojulikana. Kwa hivyo kuna sehemu wavuta katika Qur`aan, sehemu haraka zake ni nyingi zaidi kuliko nyingine, lakini hilo hutalikuta katika maneno ya kawaida. Thalithan, an-naghmatu al-fitriyya allati tajri ala lisani al-qari, ni ile naghma, sauti ile ya kuisoma Qur`ani nzuri, sauti ya kuisoma Qur`an ile mzuri kabisa, ambayo ni sauti ya maumbile. Binadamu kila mmoja ana sauti ya kivyake kwa kadri ya vile Allah alivyompa, wala usilazimishe ukataka kusoma sauti ambayo huiwezi wewe kwa kuwa unataka kumwiga msomaji fulani wa Qur`aan. Wewe soma kile kiwango ambacho waweza, usijikalifishe. Sababu wako katika watu ambao wamuona wazi huyu ajikalifisha, hawezi, lakini ajikalifisha. Ndio utaona yule ataka kusoma kama Sudais, lakini sauti yake haifanani na yeye, ukamwona akatikwa na jasho, achoka koo, mpaka akimaliza kuswalisha, alhamdulillah, da, anchoka kabisa. Kwa nini? Kwa sababu ya kutaka kujilazimisha. Wewe una sauti yako Allah amekuumba nayo. Wakati wasoma Qur`aan tafuta, utajikuta kuna naghma fulani Allah amekupa yaje yenyewe pale, nzuri kabisa. Soma kwa kadri ya vile Allah atakuwezesha. Si lazima iwe kama fulani ama kama alani, la, vile Allah atakavyokujalia wewe fuata, alafu usijikalifishe. Qul ma as'alukum alayhi min ajrin wa ma ana minal mutakallifin. Kusiwe katika wale Qur`aan haikuteremshwa mtu ajikalifishe, la, kwa kadri ya vile Allah atakuwezesha. Kuna wengine Allah na sauti ni mauhiba min Allah subhanahu wa ta'ala, wengine Allah amewapa sauti nzuri, wengine Allah amewapa kwa kadri ya vile wao waweza. Basi wewe soma kwa kile kiwango ambacho Allah amekujalia bila takalluf. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, laysa minna man lam yataghanna bilquran, si katika sisi yule anayeipamba kwa sauti yake, yule asiyeipamba sauti yake wakati anapoisoma Qur`aan. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hii hadithi ahimiza mtu kuisoma Qur`aan kwa sauti nzuri, Na sauti nzuri haimaanishi kuwa uwe kama fulani ama alani, la, vile Allah alivyokujalia. Sababu kama tulivyotaja, sauti ni mauhiba kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kila mmoja ana yake. Na ndio maana leo nyinyi msikia qurra, huyu ana sauti hii, huyu ana sauti hii, lakini kila unayemsikiliza wasikie ile raha ya Qur'an, kila mtu kivyake, lakini wasikie ile Qur'an ikisomwa ina utulivu. Kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam, hassinu alqur'ana biaswatikum, sababu sauti ikiwa mzuri yazidisha ule uzuri wa Qur'an. Tayari Qur'an ni nzuri, lakini ule uzuri wake wadhihiri zaidi ikiwa mtu ataisoma ile Qur'an kwa sauti mzuri bila ya kujikalifisha. Kwa usijikalifishe ukawa waziba pua kwa mfano, ukawa wajikamua, wala utaka kusumbua kwenye koo, nini, taratibu. Usijikalifishe, soma kwa kadri ya vile Allah amekuwezesha basi. Kuna wengine ataka lazima awe kama imamu fulani wa haram al-Madani ama al-Haram al-Makki. Kwa hivyo ukamwona wazi hamjulii yule mtu, ukimwangalia wazi hamjulii, lakini lazima awe yamjulia. Kwa ukamwona yuwalazimisha, ukasikia wazi huyu wajikalifisha kitu ambacho hawezi, basi hata ule utamu ile Qur'an wauondoa kwa sababu ya kujikalifisha. Usijikalifishe, kwa kadri ya vile Allah atakuwezesha. Kama tulivyotaja, yambaghi alayka an taqraa ala sajiyatika, yatakana ukisoma Qur'an soma kulingana vile Allah alivyokuwezesha. Wa alla tatakallafa taqlida naghamati alqurra, usijikalifishe kumwiga fulani wala fulani, usijikalifishe, soma tu vile waweza. Lakini an yakuna dhalika bisautin masmu', unapoisoma Qur'an utakuhifadhi, uisome kwa sauti unaojisikia, yani wasoma huku wajisikia kama wasoma kwa sauti. Lianna aljahra bilqira'ati yusaidu fi alhifdhi, kwa sababu kujahirisha kile kisomo kwa sauti ya kusaidia wewe kuhifadhi. Na hii si katika Qur'an peke yake, kadhalika katika kichochote unachotaka kukihifadhi kwa sauti. Qala Abu Hilal al-Askari rahimahullah ta'ala, وينبغي للدارس أن يرفع صوته في درسه حتى يسمع نفسه. Yampasa anayesoma na kutaka kuhifadhi anyanyue sauti yake katika darsa yake, ajisikilizishe nafsi yake. Fa inna ma sami'athu al-udhunu rasakha fil qalbi, kile ambacho sikio husikia hukita katika moyo. Walihadha, sema kwa sababu hiyo, kana al-insanu aw'a lima yasma'uhu minhu lima yaqra'uhu, ukamwona mtu aelewa zaidi kile anachokisikia kuliko kile anachokisoma. Ukiwa chini ya mwalimu waweza kuelewa mambo mingi kuliko kile kile kitabu ukapewa wewe kwamba soma, ukasoma mwenyewe hivi, lakini ukasikia cha somo waelewa zaidi kuliko kusoma mwenyewe. Na hili ni mujarrab. Wa idha kana almadrusu mimma yafsahu tariqa alfasaha, na ikiwa kinachosomwa humfanya mtu akawa na ufasaha, yani bimaana akisoma kwa sauti ule ulimi wake wazoea, yuwa na fasaha. Basi qala wa rafa'a ad-darisu bihi sawtahu, kisha yule anayesoma akanyanyua sauti yake, zadat fasahatu, fasaha yake itazidi. Sasa ikiwa kinachosomwa ni Qur'an ambao ni afsahul kalam, kalam rabbil alamin subhanahu wa ta'ala, waonaje huyu mtu hata katika lugha yake ya Kiarabu, ikiwa ajifunza Kiarabu kisha akawa yuisoma Qur'an kwa sauti, yamsaidia kumlainisha ule ulimi wake katika kuzungumza mpaka lugha ya Kiarabu. Pamoja na kuwa Qur'ani ni muujiza, waweza kumwona mtu aisoma Qur'ani kwa fasaha kabisa, lakini hajui neno moja la Kiarabu maana yake nini, hajui chochote.
Ajamiyun quh, ni mtu ajami, si Mwarabu, ajui chochote katika Kiarabu, lakini akakusomea Qur'ani ukasema yuaisoma Qur'ani kama inavyostahili kusomwa, sababu ni muujiza, ni Allah ndiye anayemwezesha. Kisha yule yule anza kuzungumza naye Kiarabu, hata akuelewe maana wenda chooni ama wenda msikitini, hajui kutofautisha, lakini soma Qur'an vizuri. Kef akijifunza lugha ya Kiarabu kisha Allah amempa na kule kusoma Qur'an vizuri, ya wasahali zaidi kwake yeye kujua Kiarabu, ya wasahali zaidi kujua Kiarabu. Kwa hivyo katika kaida muhimu unapotaka kuhifadhi Qur'an, uisome Qur'an kwa naghma, kwa sauti nzuri, kwa sauti ujisikilizishe. Na nikisema hivi usiwaudhi wenzako, maana nishasikia pia pale wengine kuna msiba sijui wa kinio wa kitamaduni hapa. Sauti yako ikachini, jisikilizishe wewe, lakini kwa naghma mzuri, lakini uwe nafsi yako wasikie bila ya kuwaudhi wenzako. Kwa sio yule atanyanyua sauti, yule atamuonyesha mimi nao zaidi, yule atamuonyesha mimi sauti yangu juu zaidi, yule mwisho watu watoelewana pale. Kwa kiasi ambacho wewe mwenyewe wajisikiliza. Hii ni kaida muhimu sana, sababu mmewaona baadhi ya ikhwa ahifadhi kimya kimya huku yuatizama tu. Wakati salaf walikuwa wakiwaambia watoto wao kuhifadhi, fanzur ilaiha wajhar biha, tizama kile unachokihifadhi, tizama kwa macho na ujahirishe sauti yako. Na hili ni jambo lingine muhimu, ukiwa wahifadhi macho yako yawe kwenye kile unachokihifadhi hivi, usiangalie kulia wala kushoto. Usisome mara tano ukajiona kishaanza kuingia ukaanza angalia angalia juu. Angalia pale pale mara 50 pale pale, usiangalie kulia wala kushoto. Kwa nini? Kwa sababu hapa sasa kuna vitu vingi sana vinavyoshirikiana katika kushika kile kitu. Macho yasaidia kuhifadhi, mdomo ukinyanyua sauti, masikio pia yapokea, yaingia katika moyo. Kwa hivyo kile unachokihifadhi chaingia ndani ya moyo wako katika sura, kwa macho na kwa kusikia na kukisoma. Zikishirikiana hizi njia zote zikishirikiana, basi bila shaka kile kinachohifadhiwa kitakita katika moyo. Fanzur ilaiha wajhar biha fa innahu yakunu laka ma adda basaruka ila qalbika wama adda sam'uka ila qalbika. Kile unachokitizama kwa macho chaingia katika moyo, na unachokisikia kwa masikizi yako pia chaingia kwa moyo. Kwa hivyo chaingia katika njia kadhaa ndani ya moyo wako. Kwa usome kwa sauti. Qaida inayofuata muhimu sana, aliqtisaru ala tab'atin wahidatin min almushaf, kutosheleka katika kuhifadhi na chapa moja ya msahafu, aina moja hiyo ya chapa, usibadilishe. Bimaana usiwe leo wasoma na chapa ya Malik Fahad, Mujamma al-Malik Fahad, kesho utafuta msahafu wa Kipakistani, wasoma na msahafu chapa ya Pakistani, kesho kutwa watafuta chapa ya Indonesia, wasoma na chapa ya Indonesia. Ukishahifadhi juzu mbili tatu watafuta nyingine. La, ukianza kuhifadhi na chapa moja ya msahafu ni huo huo. Na nikisema ni huo huo haimaanishi ni msahafu huo huo, wowote ambao wafanana huo. Kwa mfano nyinyi mkiona hii msahafu iliyopangwa hapa mbele msikitini, pamoja na kuwa rangi zake ziko tofauti, lakini mfumo wake wa maandishi yake ni mmoja. Umeelewa? Yani uwe watumia msahafu ulio na mfumo mmoja, usichanganye. Kama uliwahi kuhifadhi kwa kutumia msahafu ile ya Pakistani, ile imeandikwa Pakistani mekundu ile ya kina Dhulqarnain, kwa Dhulqarnain uko wapi msahafu wako? Nao kwa kule ule mwekundu ule. Kwa hawa wamehifadhi na ule mwekundu, usibadilishe ukaenda ukachukua wa Mjamma al-Malik Fahd, wabakia na ule ule wako, na ndio wasafiri nao, wenda nao huku wenda nao kule, ule ule wako. Na ikiwa umehifadhi na Mjamma Malik Fahd, hii ambayo julikana, nani amjua mwandishi wa msahafu?
Imeandikwa na kompyuta mwanzo na mkono. Ha? Inaandikwa nini? Wewe unajua inaandikwa nini? Msahafu unaandikwa nini? Kompyuta ama mkono ukiona? Hujui? Azim taarif. ايوه ايش؟ Hazim usema imeandikwa na khati ya mkono. Taarifu al-khattat? Ha? ايش اسمه؟ Ahsant, Allah yahfadhuk. Ingekuwa na zawadi ningekupa mwanangu. Watu wengi wasoma msahafu hawamjui hata nani aliandika ule msahafu. Na hapa pengine asilimia 99 hapa hakuna mtu yashughulika nani aliandika huu msahafu na alikuwa na mkono. Usione wapendeza vile ukafikiria ni kompyuta, la, ni mtu yuko hai mpaka leo. Yeye ndiye anayeandika kwa mkono wake msahafu, kisha ndo wachapishwa. Subhanallah, aliyetukusanyia msahafu akatuhifadhia kwa mara ya pili ni Uthman bin Affan, na aliyetuandikia msahafu kwa mkono Mujamma al-Malik Fahad ni Uthman Taha, jina lake sawa sawa na Uthman bin Affan radhiyallahu anhu. Uthman Taha yuko hai mzee, nenda kamwangalie kwenye YouTube utamwona mzee. Asili yake ni kutoka Suria. Ameuandika ule msahafu wote mwanzo mpaka mwisho kwa mkono wake. Na ndio maana Sheikh Abdurrahman As-Sudaisi kila akimuona lazima ambusu mkono wake. Asema niwache nibusu hii mikono iliyoandika msahafu ambao wasoma ulimwengu mzima. Hebu wewe fikiria huyu mtu Allah amtakabalie hili tu, yuko wapi huyu? Kaa hapa fanya machezo machezo yote waswala, kimbia kule, sijui kimbia kule. Tafuta elimu, wacha mchezo. Kuna watu wamejijengea akhira yao hivyo. We khati zako kama kuku, hata siku moja mtu tabarua hata kuandikia, wacha kuandika msahafu. Barua mtu akwambia muandikie haitoeleweka. Barua mtu atakimwandikia. Kiambiwa soma, fanya bidii. Kuna watu wanjenga akhira yao. Subhanallah. Nyi mwajua kama Allah akimtakabalia yule bwana hii amali, kila herufi tunaoisoma sisi hapa msikitini na yeye ana ajira. Anaandika kwa mkono wake bwana. Kwa mkono wake amekaa chini akaandika. Yeye amekaa katika ofisi utamwona yeye amekaa hapa na Sheikh Ali Al-Hudhaifi yuko pale ubavuni. Akishaandika yule angalia iko sawa, apitisha. Na mwajua kama msahafu haitoki bila saini ya Ali Al-Hudhaifi, Imamu Masjid an-Nabawi, yule mzee yule. Utaona pale imeandikwa jina lake, lazima pale pitisha. Yeye katika wale wanaopitisha ile msahafu. Si kazi ndogo. Sasa ikiwa umeshikilia msahafu ule kwa mfano, basi usibadilishe. Lakini pia nataka kutahadharisha jambo. Hivi sasa ile misahafu ya Mujamma ya Malik Fahad iko namna mbili, iko ya zamani na iko mpya. Mpangilio wa aya zake kidogo zimetofautiana. Kwa hilo pia lazima uwe na tanabahi nalo ili uweze kutofautisha, usikoroge. Kwa nini tunasema hivyo? Mwanzo nataka tufahamu kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kama tulivyotaja, qayyadha likitabihi khattatina wa kataba. Allah amejalia katika kitabu chake, amejalia kuna watu ni khattatin, watu wa khati, wale waandika khati mzuri sana. Katabu minhu alaf an-nusakh bishatta al-maqasat, zimeandikwa nuskha kwa maelfu kwa viwango tofauti tofauti. Ukitaka msahafu mkubwa uko, dogo uko, mpaka ule wa kutia mfukoni pia uko. Katika hii misahafu iliyoandikwa khati mbalimbali, huwa zile aya zimepangwa ya kwanza mpaka ya mwisho. Kila ukifungua msahafu una aya mpaka mwisho. Katika msahafu ya Mujamma al-Malik Fahad, ambao ni kampuni ya kuchapisha misahafu, au sema nini, si kampuni, ni factory, si kampuni, ni factory ya kutengeneza msahafu ile kwa Madina. Ukienda kule ikiwa jua mimi nishakwenda nishaingia pale ndani, ikiwa juana pale wachukuliwa Maanake ni kwa mpangilio, wapelekwa wafanyiwa tua, uingie ndani pale uangalie namna misahafu inavyochapishwa kwa maelfu na maelfu yachapishwa. Na ndio maana leo utaona katika kila nyumba takriban huwezi kukosa msahafu wa Mujamma Malik Fahd, bure waniletewa. Kisha Saudi bana, makafiri wale, Saudi bana, kumbe ajui kila herufi anayosoma na yule msuudi wapata thawabu na chuki zako ulizonazo. Kila mahali, kila anayeingia pale aenda kufanya haji kwa mfano, hatoki mtu isipokuwa na msahafu mkononi. Tena wachukua alafu enda nao, kisha watukana. Hao mawahabi makafiri ndio wanaokupa wewe msahafu enda kusoma nao nyumbani. Watu wengine vichwa vyao vibovu, wallahu musta'an. Bughdh na hiqd kubwa sana wanao dhidi ya watu wa sunna. Alhasil, ule msahafu umeandikwa kwa uzuri sana. Ala ayati hal, ukihifadhi na msahafu maalum, fala tughayyir at-tab'a allati hafidhta biha hatta la tatashawash amakin al-ayat fi dhakiratika. Ukihifadhi na msahafu maalum, basi shikana na huo huo, usibadilishe, kwa sababu ukibadilisha tu zile aya namna zilivyopangika katika hifadhi yako, katika akili yako, utazipangua. Na hili kila alihifadhi Qur`an ajua, wakati wasoma yuwajua, nikifika hapa safha iwafungua, hafungui na mkono, afungua kwenye kichwa chake, ajua niko safha ya pili. Na sasa hivi ukimuuliza mtu aya fulani yapatikana wapi, ambaye amehifadhi vizuri, atakwambia hii iko katikati ya safha, iko chini, iko juu. Sasa ndio inavyohifadhi. Kwa ule mpangilio ubaki vile vile. Ukibadilisha tu msahafu kaanza kusoma mwingine, utaharibu ule mpangilio. Kwa hiyo hili pia ni jambo muhimu ambalo atakikana mtu ashikamane nalo. Kaida ya mwisho ya leo nitakayomalizia katika hizi dakika chache zilizobakia tatu, tashihu alqiraati muqaddamun ala alhifdhi, kusahihisha kisomo kumetangulizwa juu ya kuhifadhi. Bimaana kabla hujaanza kuhifadhi, kabla an tabdaa bihifdhi ay suratin alayka an tusahiha qira'ataka laha, kabla hujaanza kuhifadhi sura yoyote, mwanzo sahihisha kisomo chako, kisomo chako kiwe kiko sawa. والتصحيح يشمل تصحيح الحركات والمخارج والصفحات. Na hapa afwan, sio safa, wasifat. Katika kusahihisha yaingia ndani yake tashih alharakati walmakharij wasifat, kusahihisha mwanzo zile haraka, bimaana isije ukahifadhi mahali fatha kumbe ni kasra, pali pana dhamma wewe ukahifadhi sukun mfano. Kadhalika almakharij, makharij alhuruf, unaposoma utengeneze makharij alhuruf. Kadhalika sifa za zile herufi. Wadhālika la yakunu biljuhdi alfardi. Lakini tueleweni kitu kimoja, tuelewane kitu kimoja, hili jambo halifanywi kwa mtu peke yake. La budda min alisti'anati bi shaykhin mutqin, lazima utake msaada kwa shekhe au mwalimu ambaye ni mutqin katika kusoma kwake, bimaana kisomo chake kiko sawa. Kwa sababu ikiwa yule shekhe wako pia yuwasoma kimakosa, atakurithisha wewe yale makosa yake. Kwa awe yule mwalimu wako qiraa chake kiko sawa, akusaidie wewe kusahihisha, kisha ndio uende ukahifadhi. Lianna alqur'ana la yu'khadh illa bitalaqi, kwa sababu Qur'an yapokewa, si mtu usoma peke yake, la. Qur'an imepokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, amepokea kutoka kwa Jibril, Jibril amesikia maneno kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akafikishia masahaba, masahaba akafikishia tabi'in, wa hakadha, wamepokezana. Kwa hivyo kwa tajruba, yule anayeanza kuhifadhi Qur'ani peke yake biduni tashihin lilqira'ati Yaqa'u fi akhta'in kathiratin fi alharakat bal wa fi nutqi ba'd alkalimat. Utamkuta mtu ana makosa mengi katika kisomo chake, wachana hifdhi, inaweza kuwa amehifadhi sawa, amehifadhi, lakini amehifadhi kimakosa kwa sababu hakwenda kwa mwalimu kukosolewa. Na hii hatari yake, wayasubu alayhi jiddan an yatrukaha fima law nubiha alaiha fima ba'd, yawa ni ngumu sasa kubadilisha baadaye, sababu ndivyo alivyohifadhi. Na mimi hapa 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 wako baadhi ya ikhwan nishawasikia kuswalisha, kuna maneno yasoma sivyo. Kuna mmoja sikumbuki alikuwa akiswalisha hapa, kuna kalima katika sura Nuh silikumbuki alikuwa akilisoma sivyo, na kila ukimsahihisha akiswalisha tena ataswalisha hivyo hivyo kwa lile lile kosa lake, kwa sababu ndivyo alivyohifadhi. Nakumbuka kuna akh mmoja ni hafidh mutqin, tulikuwa tukisikizana Qur'an wakati bado ni mwanafunzi, akawa amehifadhi waqad khalat min qablihim almathulat, ya amehifadhi mathulath kwa tha, na miaka yote amehifadhi hivyo, na ni hafidh bimaana alkalima, hafidh namjua, mutqin, akosei so Qur'an nzima. Siku hiyo namsikiliza, sema wasemaje? Mathulatha, la si hivyo, ni asema mimi nimehifadhi hivyo siku zote, siku zote najua iko hivyo. Sasa uangalia hii, pamoja na kuwa huyu mtu alikuwa chini ya mwalimu, lakini limempita kwa sababu zile herufi ziko karibu, sababu yasimama pale usikii mpaka uwe chonjo sana wasikie. Kefi yule ambaye kusoma chini ya mwalimu ndio, na pengine katika haraka fulani labda macho yake yamemdanganya akaona ni fatha kumbe ni kasra, ndio yuenda nayo hivyo hivyo. Kwa hiyo kuna umuhimu sana wa kusahihisha kisomo kabla ya kuanza kuhifadhi. Sasa nikija kwa ndugu zangu walimu, thabata bitajrubati aidan أن المدرس الذي يصحح لطلابه القراءة قبل حفظهم يكون أكثر نجاحا من غيره. Mwalimu ambaye husahihisha wanafunzi wake kisomo chao kabla ya kuwaambia wende wakahifadhi, huyu afaulu zaidi kuliko mwingine ambaye afanyi hivyo. Wewe kama mwalimu wamwambia mtoto kuwa nenda kahifadhi kuanzia hapa mpaka hapa, pia mwanzo umsahihishe kisomo chake. Ukisahihisha kile kisomo chake, akienda kuhifadhi ya wasahali zaidi kwake yeye, na mwalimu huyu hufaulu zaidi kuliko yule asiyefanya hivyo. Sababu Qur'an kama tulivyotaja mwanzo imepokelewa bitalaqi, mwalimu kwa mwanafunzi, mwanafunzi kwa mwanafunzi wake, wa hakadha, enda namna hiyo. Ingawa kuna tambihi pia muhimu, usiende ukahifadhi Qur'an kwa kutumia transliteration, nafikiri inaita hivyo, sio? Yani Qur'ani badala ya kuandikwa Kiarabu imeandikwa Kiingereza. Nafikiri mshaona misahafu mingine imetengenezwa namna hiyo. Yani bismillahir rahmanir rahim iandikwa Kiswahili bismillahi. Sasa kwenye arrahman arrahim utajua tofauti nini ni arrahman arrahim ama ni arrahman arrahim, na zote zaandikwa hivyo hivyo katika lugha ambayo si ya Kiarabu, zote zaandikwa H na hii iandikwa H. Sasa utasoma arrahman arrahim ama arrahman arrahim. Sasa hapa ndipo panapopatikana makosa. Yule mtu aweza kupitia katika sehemu ya aya ambayo hajui sasa hapa ni ha ama ni ha, akakoroga. Sasa mwanzo haifai kuiandika Qur'ani kwa namna hiyo, aslan ni haram. Kisha juu yake sasa yamrithisha yule anayesoma ile Qur'an kwa njia hiyo makosa mengi sana. Kwa hiyo njia usifikirie kabisa. Njia unaoitumia ni kuisoma Qur'an kwa lugha iliyoteremshwa Qur'an na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ni lugha ya Kiarabu. Hizi ni kaida tatu muhimu ambazo tutazimalizia leo, nyingine tutaendelea kuzitaja katika vikao vitakavyokuja. Wallahu almusta'an. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.